بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Imewakaribia watu hisabu yao, nao wamo katika mghafala wanapuuza.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Hayawafikii mawaidha mapya kutoka kwa Mola wao mlezi ila huyasikiliza na huku wanafanya mchezo.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Zimeghafilika nyoyo zao, na wale waliodhulumu hunongonezana kwa siri. Ni nani ati huyu isipokuwa ni binadamu tu kama nyinyi? Mnauendea uchawi hali nanyi mnauona?
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Alisema, Mola wangu mlezi anayajua yasemwayo mbinguni na katika ardhi, na yeye ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Lakini wao walisema, hizo ni ndoto za ovyo ovyo, bali amezizua tu, bali huyo ni mtunga mashairi. Basi atuletee miujiza kama walivyotumwa wale wa mwanzo.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Hawakuamini kabla yao watu wa mji tuliouangamiza. Basi je, wataamini hawa?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na kabla yako hatukuwatuma ila watu wanaume tuliowapa wahi. Basi waulizeni wenye elimu ikiwa nyinyi hamjui.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Wala hatukuwafanya miili isiyokula chakula, wala hawakuwa wenye kuishi milele.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Kisha tukawatimizia miadi na tukawaokoa wao na waliowataka, na tukawateketeza waliopita mipaka.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Na hakika tumekuteremshieni kitabu ambacho ndani yake yamo makumbusho yenu. Je, hamzingatii?
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suratul Anbiya imeteremka Makka. Hii ni sura iliyoteremka Makka baada ya surati Ibrahim. Aya zake ni 112. Inabainisha kukaribia kiyama na hali washirikina wameghafilika nacho. Nao walidai kuwa mtume hatukuwa binadamu, na pengine wakisema kuwa hii Qur'an ni uchawi, na pengine kuwa ni mashairi, na pengine ni ndoto za ovyo ovyo. Na maonyo yapo mbele yao. Na mitume wote hawakuwa ila ni wanadamu tu kama Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Na waliowatangulia kabla yao walisema uongo kama walivyosema uongo Makureshi. Mwenyezi Mungu aliwajalia ajali yao, kwani yeye ni mweza wa kuteketeza na kubakisha, na ni vyake yeye vyote viliomo katika mbingu na ardhi. Na malaika kila walipo wanamtakasa kwa kumsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu, wala hawasiti. Na hakika kwenda sawa mbingu na ardhi ni dalili kuwa muumba wake ni mmoja, kwani lau kuwa wangalishirikiana waumbaji mambo yangelifisidika. Na mitume wote wamekuja na amri ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake, wala hana mwana, wala asiseme yeyote kuwa yeye ni Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu. Wasemao hivyo, malipo yao ni Jahannam. Na Subhanahu kabainisha utukufu wa viumbe vyake na ajabu za uumbaji wake wa mbingu na ardhi, na akabainisha hali ya washirikina na makafiri. Naye Subhanahu wa Ta'ala amenabihisha vipi Mwenyezi Mungu mtukufu anavyowahifadhi watu, na akaashiria Subhanahu nini malipo ya makafiri siku ya Kiyama, na akataja hadithi ya Musa na Harun pamoja na Firauni, na hadithi ya Ibrahim pamoja na kaumu yake, na alivyomneemesha kwa dhuria wema. Na Subhanahu wa Ta'ala ametaja hadithi ya Lut na kaumu yake na walivyoangamizwa, na hadithi ya Nuh alayhi salam na ukafiri wa kaumu yake na walivyoteketezwa isipokuwa walioamini. Kisha Subhanahu wa Ta'ala akaashiria hadithi ya Sulaiman na Daud na Ayub na Ismail na Idris na Dhulkifli na Dhunnun na Maryam, na akataja habari za Juj na Majuj. Naye Subhanahu amebainisha vitendo vyema na matunda yake na malipo watayolipwa wenye kumcha Mungu na wakatenda mema, na hali yao siku ya Kiyama, na rehma ya Mwenyezi Mungu katika ujumbe wa Muhammad, na maonyo ya Mwenyezi Mungu kwa washirikina, na kwamba hakika amri yote ni yake yeye anavyohukumu, na yeye ndiye mbora wa mahakimu. Umewakaribia washirikina wakati wao wa kuhesabiwa siku ya Kiyama, na wahali wameghafilika na kitisho chake wanapuuza kuiamini. Haiwajii Qurani kutokana na Mola wao mlezi pale inapoteremka kuwakumbusha ya kuwanufaisha, ila wao huisikiliza na hali wao wameshughulika na mengine yasiyo na faida nao, wakicheza kama wachezavyo watoto wadogo. Nyoyo zao zimo katika pumbao, hazizingatii, wameshikilia kuficha njama zao za kumpinga nabii na Qurani, wakiambizana wenyewe kwa wenyewe, huyu Muhammad si chochote ila ni mtu tu kama nyinyi, na mtume hawi ila malaika. Basi je, mnamsadiki Muhammad na mnahudhuria baraza za uchawi na hali nyinyi mnaona kuwa hakika huo ni uchawi? Mtume kwa kuwa Mwenyezi Mungu kamjulisha waliokuwa kiyasema kwa siri aliwaambia, Mola wangu mlezi anayajua yote yanayosemwa katika mbingu na katika ardhi, na yeye ndiye anayesikia kila linalosikiwa na anajua kila linalotokea. Bali wao wakasema, hizi ni mchanganyiko wa ndoto alizoziota Muhammad, bali kazua tu na akamsingizia Mwenyezi Mungu kwa uongo. Kisha wakaacha hayo na wakasema, bali huyu ni mtunga mashairi, anaziteka nafsi za wenye kumsikiliza. Kama kweli, basi na atuletee muujiza hasa wa kuonyesha ukweli wake, kama walivyotumwa manabii wa zamani wakitiwa nguvu kwa miujiza mbalimbali. Hizo kaumu tulizoziangamiza baada ya kukadhibisha hiyo miujiza hazikuamini. Basi je, watakujaamini hawa yatakuwajia hayo yatakayo? Ewe nabii, kabla yako wewe hatukuwatumia watu ila watu kibinadamu vile vile ambao tuliwafunulia dini waifikishe kwa watu. Basi enyi mnaokataa, waulizeni wanazuoni wajuao elimu za vitabu vilivyoteremka, ikiwa nyinyi hamyajui hayo. Wala sisi hatukuwajalia mitume kuwa na miili na kuhitalifiana na miili ya wanadamu wengine, wakawa wanaishi bila chakula na wakabaki siku zote na wala hawakuwa wanaishi daima milele. Kisha tukawatimizia na tukahakikishia ahadi na tukawaokoa wao na pamoja nao tukawaokoa tuliotaka kuwaokoa miongoni mwa waumini. Na makafiri waliovuka mipaka tulioangamiza kwa kukadhibisha kwao na kukataa ujumbe wa nabii wao. Sisi hakika tumekuteremshieni kitabu ndani yake ya mawaidha ya kuwakumbusheni ikiwa mtakisoma na mtayatenda yaliyomo ndani yake. Basi huwaje mkakipuuza na mkakikataa?
Je, inda na upumbavu umefika hadi ya kukufikisheni hali hii mlionayo, mkawa hamuelewi lipi lenye manufaa nanyi mkalikimbilia?